Na ni muda wangu kusaidia kwenye kuboresha uzalishaji wa maziwa. Kwa hivyo, namleta Frederick Muthomi kutoka CIAT, the International Center for Tropical Agriculture, aje kukutana naye Alfred. Alfred anatumia Brachiaria kulisha ng'ombe wake, lakini uzalishaji wa maziwa ni chini ya matarajio yake. Hivyo tumemwomba Frederick kwanza akague kipande cha shamba ambako Brachiaria zinakuzwa kuona kama kuna tatizo.
Tangu nipande hii Brachiaria yangu, wakati kuko na jua, mi naona inageuka yellow, yellow color.
Yellow. Brownish, brownish.
Na ng'ombe hazipendi sana kukula hiyo.
Hiyo ni shida ambayo inaletwa na wadudu kwa tunaita red spider mite kwa Kiingereza.
Okay.
Kwa hivyo mkulima wakati anapoingia kwa shamba lake anaangalia ile nyasi ambayo imeathirika.
Naam.
Kwa hivyo akichukua jani lake anaangalia upande wa nyuma, Bwana Alfred, utaona wadudu wadogo sana, lakini lazima uangalie kwa ukaribu.
Ai, mimi nimewaona. Ndio hawa.
Ndio hawa wanatembea.
Ndio hao.
Kwa hivyo ukiangalia hao ndio tunaita red spider mite. Wanakuja wakati kuna ukame. Kwa hivyo ndio maana unapata ng'ombe wanaanza kutopendelea ile nyasi ambayo imekauka, sababu madini yameshuka, pia imeanza kukauka, imeanza kuwa na ng'ombe hawezi kutafuna kwa urahisi.
Atapata suluhu vipi?
Uzuri wa red spider mite ni kwamba inakuja tu wakati kuna kiangazi. Kwa hivyo mkulima akishajua kuna red spider mite ambao wanaingia kwa nyasi yake, njia moja ya kusuluhisha hii shida ni either anaweza fanya ile tunaitanga kunyunyizia maji. Red spider mite hawapendi maji kabisa. Ndio maana unaona wanaingia wakati kuna kiangazi.
Naam. Sasa Fred, wewe pia umeangalia hii shamba hii ya Brachiaria. Wewe ukiangalia, mi naona tu iko sawa. Sijui wewe kama kuna tatizo lingine umeona.
Ukiangalia naona kuna nafasi kubwa sana ambazo Spacing.
Spacing.
Kwa hivyo inamaanisha shamba lake halitumiki vile inafaa. Naam. Ya, kuna ile nafasi mwafaka ambayo mkulima anafaa kutumia wakati anapanda ama ile tunaitanga spacing. Kwa hivyo kutoka kwa line moja hadi line nyingine mkulima anafaa kutumia upana sentimita 45. Alafu kutoka mmea hadi ingine anafaa kuweka mbegu yake na sentimita 30.
Okay.
Kwa kurejelea, kagua nyasi kila mara kuwatambua mchwa wekundu. Chunguza chini ya majani. Ikiwa utawaona mchwa wekundu, kata majani kabla isambae zaidi na umwagilie maji kila wiki 2. Mchwa wekundu wanachukia maji sana. Kama suluhu la mwisho katika uvamizi mbaya zaidi, unaweza kutumia viuadudu. Ikiwa utawalisha ng'ombe wako, usitie shaka, hakitawadhuru, lakini hawatapenda kuzila na virutubisho vitakuwa chini, ambacho kitaathiri utoaji wa maziwa.
Alfred, swali lingine yoyote?
Yes. Na saa zingine ng'ombe wangu wanakosa nyasi ya kukula kwa sababu nimekata yote, wamekula na hiyo ingine haijakuwa sasa kiasi ya kukatwa tena.
Wanakosa kwa nini? Oh, kwa hivyo wewe una ile ati ile umeweka kando ati pengine.
Hapana.
Nikiangalia naona kuna nyasi mingi imeachwa kama imemea ikakua kupita kiasi.
Aha.
Sababu unasikia Alfred anatuambia yeye huwa anakata kulingana na vile ng'ombe wake wanahitaji.
Na mahitaji, naam.
Na ukiangalia pia ako na ng'ombe wanne pekee. Hii ni nusu eka. Hawezi maliza hii nyasi yote.
Hawezi.
Ikifika wakati anafika mwisho wa lile shamba lake, ile nyasi anafikia ikiwa mwisho ishakauka. Ukiangalia hapa, Bwana Alfred akiangalia nyasi yake nishaona tayari. Unaona nyasi ishakuwa ika. Kwa hivyo inamaanisha madini ambayo iko kwa hii nyasi tayari ishashuka na pia ishakauka. Kwa hivyo ni kumaanisha ng'ombe wake ndio maana hata hawapendi kukula hii nyasi.
Ni wakati gani mzuri wa kukata hii nyasi yangu?
Ukiangalia shamba lako uone limeanza kutengeneza yale maua, hiyo ndio wakati mzuri wa kukata hiyo nyasi.
Aha.
Na pia ukumbuke njia ingine ya kukata nyasi yako, unafaa kuacha nafasi kutoka chini kwa mchanga sentimita 5 na 10. Akishika nyasi yake hivi anafaa kuiacha kama hapa ama urefu wa mkono.
Akiikata kwa muda ambao unafaa, anaweza kuiweka vipi ili iweze kukaa muda mrefu?
Anaweza tengeneza kitu ambaye anaweza kunja ile nyasi yake na akiikunja anaweka kama imekauka.
Aha. Kwa Kiingereza wanasema hay.
Kwa hivyo sasa wakati ambapo kumekauka na anatolea ng'ombe wake kwa store akiwa anawapea.
Hebu tumwonyeshe Alfred jinsi ya kuhifadhi nyasi kwa kutengeneza fungo la hay. Kisha mifugo yake itakuwa na malisho yenye virutubisho na ladha mwaka mzima. Kwanza, jenga fremu ya mbao kama hili hapa.
Fremu iwe na urefu wa futi 3 kwa futi 2 upana na futi 1.5 kwenda juu. Kisha weka kamba ndani kama hivi. Kisha ongeza nyasi, ziwe zimekauka vizuri. Zinachukua siku 3 mpaka 4 juani. Weka nyingi uwezavyo huku ukifinya. Unaweza hata kurukaruka juu yake kama mimi, lakini ukiwa na uzito zaidi ni bora. Baada ya kujazia nyingi iwezekanavyo, unaweza kufunga kamba na vuta kutoa nje. Tayari, kazi nzuri nyote.
Brachiaria nimekuja kujua ya kwamba ni nyasi mzuri kwa ng'ombe, lakini kile nimejifunza ni ya kwamba lazima ikatwe wakati unaofaa. Naweza kuhifadhi, alafu wakati wa kiangazi bado mifugo wangu atakuwa na lishe bora.